Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Ruby pamoja na mume wake vile vile Juma Lokole. Ruby kwenye page yake ya Instagram kwenye story ameweza kuposti video kwa mara ya kwanza akimuonyesha yupo na bibi wake. Anasema kwamba yeye ni roho yake hiyo, mpenzi wake nyie. Anakuambia mapenzi ni raha sana, hakujuaga kwamba kuna wanaume ambao wanakupa furaha kwenye mapenzi. Ruby pamoja na Esma na wafananisha sasa hivi inaonekana vile ndo mara ya kwanza kupenda. Wanasema kwamba unaweza ukawa na mahusiano, ukawa na mtu let's say, upo na mwanamke, upo na mwanaume, ukahisi labda mwanaume ndo kila kitu kwako, lakini kumbe bado hujakamatika, haujakutana na mwanaume ambaye atakubadilisha mtazamo wako, fikra na vitu vingine atakuwa anakufanyia ambavyo hujawahi kufanyiwa na mtu yeyote. Kwa hiyo ndo kuja kuamini kwamba yes, mapenzi kweli yapo. Ruby pia anakwambia hakuwahi kujua kama kuna mapenzi ya namna hii, hakuwahi kujua kama kuna kupendwa namna hii. Anafurahia kweli kweli. Tunafahamu sasa hivi Ruby ana watoto wawili, mtoto wa kwanza akiwa amemzaa na Kusa, lakini mtoto wa pili ndo kamzaa na huyu mwanaume. Kwa mara kwanza anamposti, asuli yake ndo hiyo. Lakini Watanzania walimwengu waja wana mambo kweli kweli. Wana mambo kweli kweli. Wamekuja hapa wanaanza kukosoa tena, wengine wanasema kwamba ana sura ngumu, mara wengine anafanana na Ndalo, wengine wanasema kwamba yuko vibaya, unajua zile. Kwa hiyo kila mmoja anaongea la kwake, wanampondea. Ni bora sometime mwanaume wako kamfanya tu kwa kwako, haina haja kumpost kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu huku ni kumfedhesha tu, atatukanwa, atadhalilishwa, ataonekana ni mtu wa ajabu, hana hafai, hafanani kuwa na wewe na mambo mengine kama hayo. Sasa Juma Lokole amekuja kupost video, mtu angalie kwanza, tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada hizo video kwa zimepostiwa na Juma Lokole. Kabla kuangalia Juma Lokole akaja akacheka kwanza. Hicho kitendo cha kucheka ni kama vile hajamkubali kabisa huyu mwanaume Juma Lokole. Hajamkubali kabisa. Akaja akasema kwamba shemeji yetu mmemuona. Juma Lokole anauliza shemeji yetu mmemuona. Ruby akaja akasema nyo, akaweka emoji ya kufyonza, manake hajapenda kile kitu ambacho Juma Lokole amekifanya. Wasema kapaka makeup ila bado kafanana na Ndalo. Ila huyu dada anajua kuimba jamani, kibongo bongo hakuna anayemweza. Maana kaanzia kumpondea, lakini baadaye anamsifia kwamba anajua kuimba kweli kweli, kibongo bongo hakuna anayemweza. Wasema una ujinga mwingi sana wewe. Wasema wewe nimekuona kwa watu wengi unazingua tu, atakage amani kabisa, unapenda shida tu, utakuja niua mimi. Wasema mkorofi wewe, lakini kweli kuimba ni wa kwanza. Wasema umeniona wapi? Wasema nitakutagi huko unione. Wasema kwamba yani ujue akili yake haizuiliki na yeyote. Huyu dada anaimba sana, ana sauti nzuri, lakini kwenye uchaguzi wa wanaume alikuwa amempatia tu Kusa, naye sema tu hakuwa na pesa. Wasema timu Ruby gonga like hapo tujuane. Fine baby girl, tunakupenda sana Ruby wetu. Wasema kwamba Ruby achia mdomo, mwamba anabana mdomo. Wanasema kwamba sasa ndo amweke kope na yeye. Asijapenda kwa kweli. Ni mzuri sana huyu kaka, ni wa kwake, mwacheni aenjoy penzi lake jamani. Mlifikiri yeye atopata wa kwake, sasa kampata. Wasema kazi yake ni kutambulisha wenzie waibe. Anamtambulisha huyu mwanaume, akishajulikana kwa watu, wanaume wengine, wanawake wengine watakuja kumchukua kirahisi tu bila wasiwasi. Wasi kwamba kampandikiza mbegu za maana mwenzetu Ruby kanenepa siku hizi, tofauti kabisa na jinsi ambavyo alikuwa mwanzoni. Inaonekana mwanzoni alikuwa na msongo wa mawazo, alikuwa hana furaha kabisa. Sasa hivi yuko poa, yuko good good, anapendeza mwenyewe. Wasi kwamba mwanaume haswa huyu ni mwanaume wa moto. Anasema sijui sasa hivi akiachwa huyu mwanaume ataenda kwa msanii gani? Tatizo hawana uvumilivu wa kuficha jamani. Kwani ukimfanya mwanaume wako akawa kwako peke yako bila kumpost kwenye mitandao ya kijamii, bila kumpost Instagram, hautakuwa mwanaume wako? Au mpaka umposti watu wajue kwamba wewe una mapenzi na mahusiano ya nini? Yote hayo mwisho siku kuja kuachwa unaanza kujuta na kuanza kulia. Jamani, mjifunze. Kama mwanzoni ulimposti mwanaume wako akaibiwa akachukuliwa, basi this time inabidi ubadilishe mfumo wa maisha, usimposti mara kwa mara.
Wasema kubalini mkatae, Ruby ni bibi kashazeeka sasa hivi, maana nimeanza kumsikia kitambo sana, anaanza kuimba mimi bado niko shule ya msingi, mpaka sasa nimeshamaliza chuo kikuu na nina familia ya watoto wawili. Kwa hiyo Ruby ameshakuwa bibi, amezeeka. Samani Juma, unalala muda gani wewe? Sio kwamba tumemuona isee shemeji yetu, tumemuona kabisa kwenye ubora wake. Yaani leo Insta hamtaki tulale, ilikitoka hili linakuja lile. Napenda kumuona Ruby akiwa na furaha siku zote. Juma Lokole, kwani huyo shemeji yetu ni wa wapi? Mbona ame Wasema kwa hiyo anampikilisha Kusa, anampanikisha Kusa, anafanya hivyo ili Kusa aumie. Hata washagaacha kuumia watu siku hizi na mapenzi. Wasema acha kitobo kitobolewe mpaka kichoke. Wasema au basi ngoja tu tulale, maana hatuna vya kupoteza. Sasa amchunge sana na hivi Hensa mshangai anamnyemelea. Wasema nyie mwenzenu nikajua ni Majizo, mume wa Lulu, kumbe ni mwingine. Aise, lakini nikapata mwanaume wa kweli, aise, mwanaume kweli. Wasema angoja shangazi aje amchukue na huyu ampeleke shule. Kalale pu mtoto mbea wewe. Usema kwamba du, sijaelewa kwani hawa wasanii lazima kutuonyesha kwamba wapo kwenye mahusiano. Ya nini yote hayo? Mwisho wa siku akichukua waume zao wanaanza tena kulia. Huku Insta patatukuka, okay, huku Insta patatukuta macho tu. Sisi kila kitu kinatukuta, tupo kwa air. Kanenepa sana siku hizi Ruby, amebadilika kabisa tofauti na mwanzo. Yaani amekuwa mama mkubwa. Inaonekana huyu mwanaume anampa furaha sana kuliko wanaume wengine wote ambao ashakudate nao. Huenda anampatia furaha kweli kweli, ndio maana anaonekana kunenepa hivyo, anaonekana kuwa safi safi tofauti na mwanzoni. Of course kabadilika sasa hivi, kabadilika sana, kanenepa. Huenda anakula vizuri ndio maana kanenepa hivyo. Huenda mwanaume anamtunza, ndio maana anaonekana kupendeza namna hiyo. Kwa hiyo mwanzoni alikuwa na mwanaume, alikuwa na msongo wa mawazo, alikuwa na stress nyingi, lakini sasa hivi yuko sawa kabisa. Sasa hivi yuko fresh, ana mume wake, mwanaume pia anawajibika, anamtunza kadri ya uwezo wake, na maisha yanaendelea kama kila siku yanavyotakiwa kuwa. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote sisi tutapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijali. Mimi ni Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata burudani kutoka kwetu sisi wana Together Online. Tukutane baadaye ndipo ja akibless. See you wasusmi kwa updates na taarifa za kutosha. Ciao.